Kwa sasa tunaelekea idara nyingine, huko utakutana na mtangazaji mwenzangu. Asante.
Karibu katika kipindi hichi cha Lijue Soko la Hisa Dar es Salaam, na hivi sasa niko katika ofisi ya meneja husika ambaye atajitambulisha jina lake pamoja na shughuli zote anazozifanya katika ofisi yake. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa jina mimi naitwa Suleimani Mayongela, ndio meneja wa kitengo hiki cha fedha pamoja na utawala katika hili soko la hisa la Dar es Salaam. Kitengo hiki kwa ujumla kinashughulika na mambo yote yanayohusiana na rasilimali watu ambao ni utawala pamoja na rasilimali fedha ambazo ni pesa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuendesha shughuli za kila siku za soko. Idara yangu kwa ujumla inashughulika na taratibu zote zinazohusiana na masuala ya fedha, ikiwa ni pamoja na utawala, ambapo katika fedha tuna rasilimali fedha na vile vile tuna rasilimali watu. Sasa rasilimali fedha, sisi au mimi katika kitengo changu ni kuratibu taratibu zote zinazohusiana na fedha kwa kuendana na bajeti ya serikali iliyopangwa kwa mwaka husika. Lakini pia katika bajeti ya serikali vile vile huwa kuna utaratibu ambao unatolewa na utumishi wa namna ya kuweza kuendesha na kuendesha taratibu za kiofisi katika kuongoza rasilimali watu kulingana na taratibu za mwongozo na miongozo ya kikazi kulingana na maelekezo ya idara ya utumishi.
Asante sana. Natumai umesikia mambo mengi sana kuhusiana na idara hii, na hivi sasa nakupeleka kwa mtangazaji mwingine ili tuweze kusikia yanayojiri kwa meneja mwingine. Asante, karibu sana.
Karibuni ndugu watazamaji katika mwendelezo wa vipindi vya Lijue Soko la Hisa Dar es Salaam. Na hapa tunakutana na meneja ambaye atajitambulisha na kutuelezea machache juu ya idara yake inafanya nini hasa.
Jina langu naitwa Magabe Masa, ni meneja wa miradi na programu wa Soko la Hisa Dar es Salaam. Hii ni ofisi mpya iliyoanzishwa mwaka huu kwa ajili ya kuendeleza mkakati mipango wa miaka 5 wa Soko la Hisa Dar es Salaam. Ambacho nitakuwa nasimamia hapa ni kuhakikisha mikakati mipya au mipango mipya yote ya soko la hisa imesimamiwa, imeandaliwa na imetolewa ripoti kwa muda, na kuhakikisha kwamba mipango yote ya kuendeleza soko, kuendeleza masoko ya mitaji Tanzania na kuwafanikisha Watanzania kumiliki mali na utajiri wa nchi hii imefikiwa. Kwa hiyo kazi yangu kwa kuanzia ni kuhakikisha kwamba soko la hisa linajulikana kwa watu wote, na soko la hisa linatoa ripoti zote zinazotakiwa kufanyika, na soko la hisa linatekeleza ule mpango au kusudi maalum wa nchi hii wa kuwafanikisha Watanzania kupata mitaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi kazi kati ya mambo makuu ambayo tunafanya, tumeanza na hii kampeni kubwa ambayo tunataka tulitangaze soko la hisa kwa wananchi wa Tanzania na tuambie uwepo wa kitengo kipya ambacho kimeanzishwa katika soko hili. Kwa hiyo katika miradi yangu, katika program zangu ambazo nasimamia, hii au huu ni kati ya miradi mkubwa sana ambao nitausimamia. Kwa hiyo nimesimamia uanzishwaji wake, nitasimamia uendelezwaji wake, na mwisho wa siku nitautolea ripoti.
Natumai watazamaji mmesikia mengi na mmejifunza mengi kutoka katika idara hii. Na hapa ndio mwisho wa mazungumzo yetu katika idara tofauti, na nawarudisha kwa mtangazaji mwenzangu kuendelea na kipindi hiki. Asanteni sana.
Na baada ya kuwasikiliza mameneja mbalimbali wa soko la hisa la Dar es Salaam, tumerudi kwa ofisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam kuweza kutuaga na kutuandalia makaribisho kwenye kipindi cha pili. Bwana Maro Moremi Maro, tumezungumza na mameneja wako, tumelifahamu kidogo vizuri soko hili la hisa la Dar es Salaam. Labda sasa ni wakati wa kutuaga ili kutuandaa kwa kipindi kijacho, tuje tuzungumze mengine makubwa zaidi.
Okay, karibu sana Pascal. Katika kipindi kinachofuatia, baada ya kuongea au machache ambayo tumeshaongea, tutaenda kuzama zaidi ili kuelezea zaidi kuhusiana na historia ya soko, tuko wapi, tumefanya nini, changamoto zilizopo na fursa zilizopo, ili kuwaelewesha Watanzania zaidi kuhusiana na soko la hisa la Dar es Salaam. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Okay, asante.
Basi wapenzi watazamaji wetu, na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha Lijue Soko la Hisa la Dar es Salaam, ambapo leo tumetembelea soko la hisa la Dar es Salaam kulifahamu vizuri kabisa soko hili la hisa la Dar es Salaam. Kwa niaba basi ya watangazaji wenzangu, naitwa Pascal Mayala. Tukutane tena juma lijalo muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Lijue Soko la Hisa la Dar es Salaam. Asanteni na kwaherini.